Siku moja nikamkumbuka Mama Mwakatale, hayati Askofu Gertrude Rwakatare. Nakumbuka zamani nilikuwa nikitoka shule, nilikuwa niko form 4. Usiku yule mama nilikuwa napenda kumsikiliza. Alikuwa sasa, ona umechoka. Naposikiliza mahubiri yake sasa, umechoka. Mtoto wa Mungu umetoka wapi? Na mimi kweli nimetoka kwenye pilika. Kwa alfajiri ile namsikiliza sasa, huyu mama kwa kweli. Basi nikimsikiliza analia. Kuna kauli moja aliwahi kuongea ilinipa moyo sana. Haleluya. Alisema hivi, mwanangu, usiogope kuanzia chini. Kinachoanziaga juu ni kimoja tu, ni kaburi peke yake ndio linaanziaga juu. Linachimbwa kuanzia juu linashuka chini. Wewe usiogope kuanzia chini, utaenda juu tu. Unajua kuna kauli kama hiyo mimi ilibadilisha maisha yangu. Haleluya. Sema ilibadilisha maisha yangu. Nikajua, oh, kumbe unaanzia chini. Nataka nikwambie kitu kimoja, usiogope kuanzia hapo ulipo. Usifocus na ambacho hauna. Focus na ulichonacho sasa. Kupitia hicho ulichonacho Mungu anaenda kukuinua.
Unajua kwa nini watu wengi wanaogopa kuanza kuchukua hatua juu ya maisha yao? Kuanza biashara, kuacha kazi na kuanza kufuata ndoto zao. Unaweza ukashangaa mtu hana kazi, ana ujuzi, ana skills, ana degree, lakini hawezi kuanza kufanyia kazi. Sababu kuu ni hii moja: watu hawapendi kuonekana wameanzia chini. Haiwezekani wewe upo kwenye milioni 1 unataka uanzie kwenye milioni 10. Nenda pale kapambane kuanzia hapo hapo. Watu huwa wanaanzia hapo walipo kwenda juu. Uzuri wa kuanza ni kwamba unavyoanza unaenda mbele. Yaani ukisikia mtu yote anakuambia, "Hey, ukianza jua ukifeli," jua kabisa huyo mtu hajawahi kufanya chochote kwenye maisha yake. Ila mtu ambaye ameanza atasema nitaanza kwa kujifunza, nikimaliza kujifunza nitaanza kuchukua hatua, nikianza kuchukua hatua huku naendelea kujifunza, ninavyoanguka ndivyo ninavyojifunza zaidi. Mafunzo mengine tena mazuri ni yale ambayo yanafanyika wakati unafanya practice. Comment neno mentor hapo chini kama we ni mmoja wa watu ambao unatamani kuanza kufanya biashara, ama nipigie kupitia namba inayoonekana hapa.